KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Msanii pamoja na mfanyabiashara namzungumzia Shilole. Of course, alipata ajali wakati anatoka Kigoma. Hii ni mara baada ya shughuli ambazo zilikuwa zinafanyika kule Kigoma ambazo zilikuwa zinasimamiwa na mbunge wa Kigoma mjini, kwa sababu aliandaa tamasha fupi la kusherehekea mwaka mpya, lakini pia alitoa sadaka ya chakula kwa wananchi wake ambao wa jimbo la Kigoma mjini, si ndivyo bana? Sasa Shilole alikuwa yupo kwenye sekta ya mapishi, as you know that kwamba Shilole ni mpishi mzuri bana. Sasa wakati Shilole anarudi kutoka Kigoma, of course alipata ajali mara baada ya kugonga ng'ombe, lakini hali yake mpaka hivi sasa still bado iko vizuri, ni mzima wa afya na anaendelea vizuri. Na mtu ambaye alikuja kujulisha umma ni Baba Levo mara baada ya kuposti kwamba video fupi ikionyesha kwamba Shilole amepata ajali wakati atoka Kigoma baada ya kugonga ng'ombe, si ndivyo? Lakini pia moja kati ya wasanii ambao walikuwepo kwenye hiyo show ama ile tamasha, of course Rayvanny pia alikuwepo Kigoma. Na the same wise kwa Rayvanny wakati anatoka Kigoma kuelekea Dar es Salaam majira ya usiku, na yeye pia bana alipata sio ajali, lakini alipishana na ng'ombe bana katikati ya barabara, umeelewa? Design kama ng'ombe alikuwa amemblock hivi, umeelewa? Sasa Rayvanny design kwamba akawa kama anakemea hivi, anamkemea yule ng'ombe, anamwambia shindwa, unajua zile kwamba shindwa, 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 umetumwa na vitu kama hivyo. Anamwambia yule ng'ombe, anamwambia kwamba umetumwa nini na vitu kama hizo bana, umeelewa? So watu wamekuwa na maswali mengi ya kujiuliza kati ya amini kwamba imekuwaje Shilole kapata ajali alafu source ilikuwa ni ng'ombe. Alafu lakini pia kwa Rayvanny wakati atoka Kigoma kuelekea Dar es Salaam, na yeye pia source ilikuwa ni ng'ombe, lakini kwa Rayvanny hajapata ajali, sijui umenielewa. Sasa hebu tuambie mtazamo wako ni upi juu ya hii story ambayo nimekuwekea hapa, alafu nitakukea video ya Rayvanny uweze kuiangalia, alafu pia comment kile kitu ambacho unahisi unajisikia kucomment. Hii ni KASACO Media na mimi ni 24 Sharks. Ciao.
Umetumwa eh? Wewe umetumwa eh? Tuondoke, tuondoke. Ushindwe. Shindwa.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.